The Heart of God ipo kwa ajili ya kuonesha tumaini au kumtia nguvu mtu aliyechoka au mikono iliyolegea.
Life, it makes sense when you live for others. Mimi naona that's life, when you live for others. Na yani nimemkuta mtu kwenye shida, nikampa hata kama ni 1000 au 2000 au 100,000, alafu that joy, yani that joy ambayo anaona nimekutana ile haja yake, kuna furaha gani zaidi ya hiyo?
Hufanyi kwa sababu hauna vitu vingine vya kufanya, lakini unafanya kwa sababu ni moyo wa upendo ambao Kristo ameonyesha ndani yetu. Kwa hiyo sisi tuko hapa, tunafurahia kuwa hapa na hatupotezi muda.
Kwa majina naitwa Isaac Yona, kiongozi wa The Heart of God Global Mission. Ni watumishi wa Mungu ambao wito wetu upo kwa ajili ya kuudhirisha moyo wa Mungu. The Heart of God Global Mission kwa kiwango kikubwa imelenga kugusa maeneo ambayo tunaamini moyo wa Mungu unatamani udhihirishwe hapo. Mfano, leo hii tuko hospitalini, lakini mwaka jana season 1 tulikuwepo mtaani, tuliwatembelea watu ambao walikuwa wamekaa barabarani, tulikuwa tunawatembelea hao kuudhirisha moyo wa Mungu. Season 2 hii tuko hapa kwa ajili ya wagonjwa, tuko Muhimbili Hospital kwa ajili ya wagonjwa, lakini kuna maeneo mengi na mengi na mengi ambayo The Heart of God Global Mission huwa inagusa. Mojawapo ni hili ambalo tunafanya siku ya leo.
Nilipoingia kule odini, kutana na yule mtoto, naambiwa kwamba ametelekezwa. Yaani pale pale nikajisikia kitu ambacho nasema kwa kweli, yaani kuna muda unavyoishia, kwa mfano nasema kwamba tuna prayer point hizi tunaombea, kuna vitu fulani bado tupo sehemu yani changa au tupo sehemu ndogo sana, lakini kuna vitu vikubwa ambavyo tunabidi tuende.
Tunapotoa hatutoi kwa sababu tuna vingi, tunatoa kwa sababu tumeguswa ndani yetu kugusa maisha ya watu wengine. Kile kitu ambacho Mungu anakubariki, hatubarikiwi ili tutoe. Yaani Mungu anatubariki kwa sababu yeye amependa kutubariki. Lakini sasa unapoamua wewe kutoa, sio kwa sababu vitu vimekuwa kwako vingi au kwamba umezidishiwa, basi you are just giving some excessive au extra. It's the heart.
Kule nilichojifunza ni vitu vingi, kwamba nimeona hata vitu nilivyokuwa navyo kule nyumbani havina thamani kabisa. Nimejiona hata mimi mwenyewe ni nani. Mungu hata ameweza kuniacha, amenipa pumzi yake, hata na uzima na kila kitu naweza kufika pale.
Hatuhitaji kuwa na uchumi mkubwa sana ili kuwagusa watu wengine ambao wenye mahitaji. Lakini pia tunahitaji kuwa na uchumi mkubwa sana ili tuwaguse watu wengi ambao wana uhitaji. Kwa hiyo katika kile ambacho Mungu ametubariki kuwa nacho, tunaweza tukafanya kwa ajili ya watu wengine, na kwa chochote ambacho tumewapatia, lakini wameonyesha kuwa na moyo wa shukrani ulio mkuu. Yaani ni tofauti hata ungemsaidia rafiki yako asingekushukuru kama vile, lakini wameonyesha kuwa na moyo wa shukrani sana.
Mungu awabariki sana kwa nafasi zenu na muda ambao umetumia kutoa si bure kwa Bwana. Kuna kitu mnapanda ndani ya mioyo ya watu, na hamna mbegu nzuri sana kama kupanda kwa watu. Mbegu hiyo haipotei, kuna siku itazaa matunda.
The heart of God, we speak the language of God to change the world.